Wote, mabibi wote, ndugu wa karibu wachache.
Pole za pekee kwa wazazi, babu, bibi na wote ambao ni ndugu wa karibu, poleni tena. Tunapojumuika katika msiba wa namna hii, basi maswali yanakuwa ni mengi. Kwa nini Mungu ameliruhusu hili? Kwa nini hili limetokea? Kwa nini hili limempata mtoto wa namna hii? Lakini tangu mwanzo tukiwa tunaanza mahubiri yetu, tujifunze na kujua kwamba yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tukiamini katika mpango wa Mwenyezi Mungu, hakuna hata mmoja wetu atafaa anyoshewe kidole, wewe ndo sababu, wewe ndo chanzo. Cha msingi tuamini katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Hivyo katika somo ambalo tumelisikia, somo la kwanza, Mtume Paulo anatukumbusha kwamba tulipobatizwa basi mauti yetu ya kiroho yalipata kikomo na tukawa watu ambao tunapaswa tuishi maisha uzima wa milele. Hivyo ubatizo wetu ulituanzishia maisha mapya, maisha ya kufanana na Kristo, maisha ya uzima mpya. Hivyo tunapokuja pamoja kwa ajili ya kusali adhimisho hili la misa takatifu, tunabaki na lile neno ambalo tunaambiwa, hatutaki msijue habari za wao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Sisi kwetu tunabaki na matumaini makubwa sana kwamba mtoto wetu Adriana amekwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Kristo mwenyewe alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo tukitambua huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na daima ni kama tunavyoambiwa, mtu ukiwa na bustani na ukaona hiyo bustani ina maua mazuri, kuna muda utatamani kuchagua ua kusudi ulichume, sivyo? Basi wakati ulipotimia, Mwenyezi Mungu alimuona Adriana na akasema, huu ndo muda wa kurudi kwangu. Kwa hiyo sasa tukiwa tunaamini hilo na tukiwa tunaona kwamba ni mpango wa Mwenyezi Mungu, basi sisi tubaki na matumaini, tubaki na faraja hiyo kwamba Mwenyezi Mungu amemuita Adriana katika ule muda ambao aliutaka yeye. Kwetu sisi kwa macho ya kibinadamu tunaona kwamba ameitwa akiwa mtoto sana, sivyo? Ameitwa akiwa na takriban miaka 6 tu. Lakini hayo yote sio mipango yetu, ni mipango ya nani? Ya Mungu. Hivyo nasi pia daima tuweze kujumuika katika kumwombea ili apate kupokelewa mbinguni. Mtoto huyu kadiri ya tulivyomfahamu alikuwa mtoto mchangamfu sana. Alikuwa ni mtoto ambaye anampenda Mungu. Alikuwa ni mtoto ambaye anapenda kuja kanisani. Tunaona ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu alikuwa amemwandalia ile hali ya kumuita katika hali yake ya utoto. Hivyo basi tunaamini kwamba ameitwa na amekaribishwa kwenda mbinguni. Tunajua tukio zima lililotokea, changamoto nzima ambayo ilitokea hadi akafikiwa na mauti. Mungu ni mwema. Kila tunapokumbuka ile tukio, basi inakuwa na masononeko kwetu kwamba kwa nini alikufa kifo cha namna ile, au kwa nini ilikuwa namna ile. Lakini ni mpango wa nani? Mpango wa Mungu. Hivyo basi tunaona katika hali yake ya utoto aliweza kujitahidi kumtafuta muumba wake. Aliweza kuishi yale malezi aliyopewa na wazazi. Mwisho wa siku akawa mtoto mwema, mtoto mzuri. Hata sisi tuliojumuika hapa, pengine wengine ni majirani ambao tulimjua huyu mtoto moja kwa moja.
Au pengine kwa vile tunawajua babu na bibi, pengine tunawajua wazazi wa mtoto, ndio maana sote tumekuja hapa. Hivyo lengo letu ikiwa ni kumwombea, na pia tubaki katika matumaini na katika faraja hiyo kwamba hatujampoteza Adriana, bali Adriana ameenda kuwa mwombezi wetu. Ameenda kutuombea sisi sote ili mwisho wa siku na sisi tupate kukutana naye huko mbinguni. Mungu ni mwema. Basi tunapoendelea na hali hiyo, tunasikia sala ambayo Yesu Kristo anaisali, anasema anamshukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa maana mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Kwamba mtoto anafahamika kwa kuwa na tabia njema, mtoto anafahamika kuwa tumaini lake liko kwa mzazi, mtoto anafahamika kwa kusikiliza, mtoto anafahamika kwa yale mambo mema mazuri ambayo yote tunaweza kuyafikiria. Hayo yote tulipata kuweza kujifunza kwa Adriana, ambaye kwetu anakuwa shahidi wa mambo mazuri ambayo sisi tunatakiwa tuweze kuyaishi. Sasa swali ambalo linabaki sisi ambao tumebaki hapa ulimwenguni ni kwa namna gani tumeweza kuishi kadiri ya mpango wa Mungu. Mungu ni mwema na kila wakati. Hivyo na sisi sala yetu inatakiwa iwe hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyempatia maisha hapa ulimwenguni. Inawezekana tukasema mtoto alikuwa mdogo sana, lakini je, kuna mtu ambaye anaweza kumpangia Mungu muda wake? Hakuna. Ndio maana hata kuna watoto wachanga wanaozaliwa na kufa hapo hapo, lakini hiyo yote inabaki kuwa muda wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa na Mzaburi, miaka 1000 kwetu sisi wanadamu ni siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunavyokuja hapa, shukrani ya kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumpatia maisha hapa ulimwenguni. Na pili pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kupata misa hii ya maziko. Kwa sababu pengine kama wanafamilia, pengine kama ndugu, kama majirani, kama waombolezaji wote, tusingepata masalia ya mtoto wetu, kila mtu angebaki kwenye maswali, sivyo? Kwamba nini kimetokea au ameenda wapi au ni jambo gani limetokea. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufunulia, angalau tumepata kithibitisho cha kuweza kusema kwamba leo hii tumekuja kwenye misa ya mazishi. Kwa sababu katika hatua mojawapo ya kupata faraja ni kuhakikisha uliyemzika ambao umeishi naye kweli hapa umekutana naye. Kwa sisi tunamshukuru Mungu mara ya pili kwa sababu ametujalia tumepata masalia hadi leo hii tumekuja sote kwa ajili ya misa hii ya mazishi. Na jambo la pili, tunakuja kwa ajili ya kumwombea huyu mtoto wetu, kwamba alibatizwa akafa pamoja na Kristo na akafufuka pamoja naye. Hivyo katika ubatizo huo tunaona kwamba anapata kuweza kuitwa ndugu yake Kristo, mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Hivyo tunamwombea, lengo letu la kumwombea ili kusudi Mwenyezi Mungu apate kumkaribisha kwake mbinguni. Na jambo la tatu ni funzo kwetu sisi ambao bado tuko hapa ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe kama Mkristo au sio Mkristo, Muislamu au sio Muislamu, we mpagani au sio mpagani, jiulize maisha yako ya hapa ulimwenguni, umejiandaa kiasi gani kwa ajili ya kukutana na muumba wako? Maisha yako ya kila siku yanatayarisha njia namna gani ili kusudi mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika ufalme wa Baba yangu. Je, ni kwa namna gani tunaweza kutembelea nyumba zetu za ibada? Ni kwa namna gani tunaweza kusali? Tunaona katika hali ya utoto wa Adriana, katika maongozi ya wazazi, aliweza kufika kanisani mara kwa mara. Je, na sisi kwenye nyumba zetu za ibada, je, tunaweza kwenda mara kwa mara? Mungu ni mwema. Wengi wetu hapa inapofika siku za kwenda nyumba ya ibada, kama ni Ijumaa Au Jumapili wewe ndo siku zako za kufua. Tunasahau lile jambo la msingi kwamba muumba wetu anatuita tuweze kumfuata. Mungu ni mwema. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika maziko haya kwamba maisha yetu ni fumbo. Maisha ya kila mwanadamu ni fumbo. Na baada ya kujua maisha yako ni fumbo, hujui unakufa lini. Alafu baada ya hapo unajua kwamba basi kifo pia ni fumbo. Mungu ni mwema. Kitu cha hakika ambacho kinaweza kutudhihirishia sisi na kutuonyesha kwamba sote tutakufa, mnajua ni kitu gani? Ni mochwari. Yaani ukiangalia mochwari, sio yale, sio mapambo. Na wewe siku moja utaikwa pale. Huo ni ukweli kwamba sisi sote tutafanyaje? Tutakufa. Sasa hiki kifo kinatufikia kwa namna gani? Hakuna ambaye anajua. Leo mtoto wetu Adriana amefariki kwa namna hiyo. Je, wewe na mimi tutafariki kwa namna gani? Tutakuwa tumejiandaa kwa namna gani? Maisha yetu ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, mahusiano yetu na jirani zetu yakoje? Na jambo lingine ambalo tunajifunza, tunajua wazi kwamba watoto wadogo wanatutegemea sisi, maongozi yetu sisi kama watu wazima. Je, ni kwa namna gani tumekuwa hodari kwa ajili ya kutetea haki za watoto, kwa ajili ya kutunza watoto? Mungu ni mwema. Hapa tunaanzia kuanzia mtoto akiwa katika hali ile ametungwa mimba. Unapotoa mimba ni kwamba umemtoa mwanadamu mwenzako, umemuua mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya ni kutunza mimba, tusiwe watu hodari wa kutoa mimba. Baada ya hapo, watoto wanapozaliwa, tuwe hodari kwa ajili ya kuwalinda hawa watoto wetu. Tuwe hodari kwa ajili ya kutetea maisha yao. Tuwe hodari kwa ajili ya kukaa nao karibu, waone upendo wetu sisi kama watu wazima kwao wao watoto. Mungu ni mwema. Sasa ni swali la kujiuliza, je, sisi ni kwa namna gani tumeweza kuwa vinara kwa ajili ya kutetea haki za watoto, kwa ajili ya kutunza maisha ya hawa watoto? Hawa watoto ambao daima kwa uwezo wao wenyewe hawawezi kujitunza, wanategemea kwa asilimia kubwa matunzo yetu sisi kama wazazi, sisi kama watu wazima. Je, ni kwa namna gani umeweza kumtunza huyo mtoto inavyotakiwa? Wewe kama baba, wewe kama mama, umewajibikaje kwa ajili ya kutunza uhai wa huyo mtoto? Wewe kama jirani, umekuwa kinara kiasi gani kwa ajili ya kutunza uhai wa hao watoto wetu? Pengine tulioko hapa wengi labda wanatunza uhai wa watoto, lakini wengine ni vinara wa kunyanyasa watoto, ni vinara wa kukatisha maisha ya watoto. Sasa ni muda wetu wa kuweza kujirudi. Ni muda wetu wa kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba wajibu wetu ni ule wa kuwalea watoto inavyopaswa na inavyotakiwa. Kwa sasa tunasikia kuna majanga mengi, mvua ni nyingi zinanyesha, moto na majanga mengine ambayo yanatokea. Je, ni kwa namna gani tumekuwa hodari kwa ajili ya kuwatetea na kuwalinda hawa watoto wetu? Mungu ni mwema. Mambo mengine tunaweza tukasema huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna namna nyingine ambayo sisi kama watu wazima, sisi kama wazazi tumeshindwa kuwajibika inavyotakiwa. Sio kila mara tunaweza tukasema huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Muda mwingine tujiulize, sisi kama wazazi, je, wajibu wetu tumeweza kuutekeleza kwa namna gani? Mungu ni mwema. Kwa sasa tunapitia janga kubwa la kusikia ukatili wa watoto. Unasikia mtoto huyu amefanyiwa ukatili fulani, mtoto yule amefanyiwa ukatili fulani, mtoto ameshindwa kurudisha chenchi ya shilingi 500, unamkata vidole vyote.
Mtoto amefanya kosa dogo la kuchelewa kurudi nyumbani, unamuunguza na moto. Kweli, je, sisi tumebadilika kuwa wanyama au bado tumebaki kuwa wanadamu? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Unasikia mtoto amechukua shilingi 2000 anapigwa hadi anauawa. Kisa shilingi ngapi? Jiulize wewe ulivyokuwa mtoto, ungepigwa hadi uawe, ungekuwepo hadi leo? Je, hao watoto ambao tuliopewa na Mwenyezi Mungu ni kwa namna gani tunaweza kuwatunza na tunaweza kuwalea ili kizazi kijacho kithamini juhudi ambazo sisi tumefanya? Au pengine sisi tutabaki kwenye malalamiko, kulalamikiwa na hao watoto ambao wanakuwa kwamba baba alitutelekeza, mama alitutelekeza. Wewe kumfifisha huyu mtoto haki yake ni wewe kuto kuwajibika inavyotakiwa. Wewe kama baba, kama utimizi wajibu wako kwa mtoto wako, jua kwamba wewe ni muuaji, wewe ni mkatili. Wewe kama mama utimizi wajibu wako katika malezi ya watoto, wewe ni muuaji, wewe ni mkatili. Ni muda wetu wa kujirudi sasa, wa kujua kwamba hawa watoto wadogo ni malaika kwetu, Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa nini tuwanyanyase? Kwa nini tuwatese? Hivyo tuweze kujirudi, tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Yale yote ambayo yanatukabili sisi kama wanadamu, tuweze kujirudi, tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Hizi tahadhari zote ambazo tunapewa kwamba umekuta maji yanaenda kwa kasi, usivuke. Mungu ni mwema. Ili alihitaji tukuombee upate Roho Mtakatifu. Ili linahitaji akili ya kawaida, sivyo? Kwamba umekuta maji yanaporomoka kwa nguvu, unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie? Hapo ni akili ambayo hata uhitaji kwenda shuleni, sivyo? Wewe unajua kabisa mimi nikilala usiku naweza kupitiwa muda wote na usingizi. Hivyo nimewasha mshumaa na huu mshumaa uko karibu na godoro. Unahitaji Roho Mtakatifu aweze kueleza kwamba huu mshumaa ukiangukia godoro unaweza kuunguza nyumba. Hayo ni mambo ya akili ya kawaida kabisa. Sasa hivi tumekuja tunakabiliana na mambo mengi ambapo sasa tunashindwa kuwa watu hodari katika ile hali ya kuweza kufanya mambo ambayo ni ya muhimu. Mungu ni mwema. Unakuta mzazi hadi saa 5 hujui mtoto yuko wapi, yani saa 5 usiku hujui mtoto yuko wapi. Hiyo inahitaji uombewe Roho Mtakatifu akushukie. Yaani saa 5 usiku hujui mtoto wako yuko wapi, na bado unasherehekea maisha kweli? Kwamba wewe mchana mzima mtoto wako unamfungulia kama kuku wa kienyeji, sivyo? Kwamba kuku wa kienyeji anafunguliwa aende kujitafutia, jioni arudi afungiwe, sivyo? Hivi kweli tunajua watoto wetu wanashinda wapi? Mungu ni mwema. Yaani una mtoto mdogo miaka 6, 7, 8, inafika siku ambayo aendi shule, hujui mtoto wako anashinda wapi. Na bado unasherehekea kuitwa baba nani, mama nani. Kito si mama nani unasherehekea, niko hapa, lakini je, unawajibika? Hawa watoto wetu wanashinda wapi? Wanakaa wapi? Tunajua kweli? Wajibu wetu sisi kama wazazi tunatekeleza kweli? Sasa ni muda wetu wa kujirudi. Ni muda wetu tufunzwe kutokana na msiba wa leo. Tuweze kurudi, tuweze kuwa vinara kwa ajili ya kuwatetea hawa watoto wetu ambao wanategemea mwongozo wetu, wanategemea nguvu zetu katika kuwatetea. Tuwakinge na madhara yote ambayo yanaweza kuwadhuru. Mungu ni mwema na kila wakati. Tujaribu kutafakari. Leo hii tunakuja kumzika huyu mtoto wetu Adriana. Tunajua kwamba kesho angeweza kuwa nani? Hatujui, sivyo? Pengine rais, pengine nani? Sasa hatujui, sivyo? Sasa wajibu wako wewe kama mzazi, hebu jirudi, angalia moyoni mwako.
Je, mimi wajibu wangu nimeutekeleza kiasi gani? Tafakari malezi ya watoto unayowapa. Je, haya malezi yanawatosheleza huyu mtoto wangu kesho kuja kuwa nani? Mungu ni mwema.